Wamiliki ndoa ambazo hazina machongo, ambazo hazina vilio. Haleluya, haleluya. Yaani unajua unaweza ukataka kusonga mbele, lakini wakati unasonga mbele unakuta kuna mchongoma mbele. Mchongoma ni mti ambao uko na miba mingi sana. Kwa hivyo kupita kwa mchongoma haitakuwa rahisi, unaogopa. Na hapo mahali ambapo ndipo ambapo Mungu amekuandalia. Kuanzia siku ya leo tunaomba Mungu akuondolee hiyo michongoma ndani ya wokovu wako. Hiyo michongoma Mungu aondoe. Hiyo michongoma ya wachawi Mungu aondoe. Hiyo michongoma ya vitina Mungu aondoe. Hiyo michongoma ya vita Mungu aondoe. Uanze kumiliki, kwa sababu umiliki ni wetu. Haleluya. Umiliki ni wetu. Haleluya. Yaani wewe umekuwa mwimbaji mzuri, lakini kusonga mbele wanakukwaza kila siku. Umekuwa prayer warrior mahali hapa, lakini hauwezi songa viwango kwa sababu ya miba. Mungu anasema ataondoa. Haleluya. Mimi nimesikia watu wakiongea hapa, wameongea mambo ambayo wamepitia, wameongea vitu ambavyo wameona, lakini chenye kimebaki, Mungu amebaki kuwa Mungu. Mungu amebaki kuwa Mungu. Hata kama wengine walienda, alibaki kuwa Mungu. Hata kama wengine walilia, alibaki kuwa Mungu. Hata kama bado unapigwa vita, atabaki kuwa Mungu. Na siku imefika ambayo ataondoa kila mwiba ndani ya maisha yako, ataondoa kila mchongoma ndani ya maisha yako. Mbarikiwe sana.
Ndipo watakapojua kuwa mimi ni Bwana Mwenyezi Mungu. Ndipo watakapojua ya kwamba mimi ni Bwana Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo atakapoondoa hiyo michongoma. Anasema katika hiyo Joshua pia 3:7 ya kwamba ndipo watakapojua mimi nipo pamoja na wewe. Kuna watu hawajajua vitu vingine, lakini imefika wakati waweze kujua vitu vingine. Kuna watu wamejua ya kwamba hauna Mungu, lakini imefika wakati wajua ya kwamba uko na Mungu. Wamedharau wewe, maana wanaona unaenda kuabudu na unabaki vile. Haleluya. Wanaona unaenda kanisani kila Jumapili na umebaki vile. Unaenda ma Wednesday unabaki vile. Mikutano Bungoma umebaki vile. Lakini Mungu anasema sasa watajua ya kwamba yuko pamoja na wewe. Sasa watajua. Sasa watajua. Anaambia Joshua, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo watajua ya kwamba niko pamoja na wewe. And what I am going to do today will make all people know that I am with you. Vile ambavyo ninaenda kufanya leo itasababisha watu wajue niko na wewe. Miba ikiondolewa watajua uko na Mungu. Hiyo kisirani ikiondolewa watajua uko na Mungu. Wenye wanakuhangaisha na kuambia sikia, wakati Mungu anadili na wao itajulikana ya kwamba uko na Mungu. Ah, haleluya. Babolanga te kanisa yene huo mwiba wa magonjwa, kumbe ni mwiba tena. Mungu anasema mataifa jirani watajua uko na Mungu. Mungu anataka wajue uko na yeye. Anataka wajue, anataka wajue, anataka wajue. Kwa watoto wako Mungu atajulikana ya kwamba ni Mungu aliye pamoja nawe. Mtu aseme amen. Maana Mungu anasema kile nitafanya leo. Kumbe kuna kitu Mungu anataka kufanya leo. Akufanyie leo. Kwa ndoa yako akufanyie leo. Kwa watoto wako akufanyie leo. Kwa ile kanisa Mungu afanye kitu leo. Maana ameahidi Joshua ya kwamba Musa amekufa, sasa nitatembea na wewe. Kumbe Musa akikufa, transition. Haleluya. Musa akikufa, transition Mungu anafanya. Transition inaingia. Mungu anaingia kwa transition nyingine. Mtembeleo unabadilika. Kulikuwa na mtembeleo wa Musa na kukakuwa na mtembeleo wa Joshua. Mtembeleo wa Musa wakitaka kuvuka bahari ananyosha fimbo. Mtembeleo wa Joshua akitaka kuvuka bahari anakanyaga ndani. Kumbe mitembeleo ni tofauti. Nasema tunaingia kwa mtembeleo mwingine. Tunaingia kwa mtembeleo mwingine. Tunaingia kwa mtembeleo mwingine. Tunaingia kwa mtembeleo tofauti. Tuko kwa mtembeleo tofauti. Musa akikufa, mtembeleo unabadilika. Musa akiondoka, mtembeleo unabadilika. Kuna watu wengine wameondoka, Mungu anabadilisha mtembeleo, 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 mtembeleo umebadilika. Haleluya. Mtembeleo mpya.
Lazima kama ulikuwa unatembea na mtembeo wa Musa.